Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV, uko nami Moses King ndani ya Moz Public TV, lakini kidogo tupo nje ya Moz kwa sababu tumekwenda kumtembelea kijana kama mnavyomuona. Atajitambulisha majina yake na mtamjua, lakini nadhani sio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye Moz Public TV, lakini kwa sababu ni wakati wake peke yake ni tofauti na alivyokuja mbele, kwa hiyo acha tubonge naye na vingine mtavijua baadaye. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi sana tu.
Naona umepoa kabisa, umependeza sana.
Yeah, natoka kusherehe, so yeah, that's why niko hivi.
Oh. Oh, sherehe gani hiyo?
Ah, ilikuwa engagement party ya kijana wetu hapa Dieudonné. Ndio nilikuwa, so sikumalizia cause nilikuwa na interview, so ilibidi nitoke kidogo mapema ndio nifike hapa.
Ah, okay, poa sana. Sisi tunashukuru sana kwa muda wako na ulivyotukaribisha. Tunashukuru sana.
Asante.
Okay, poa. Kaka, tunakujua kama vile mmoja kati ya vijana wenye nguvu ambayo ni kwaya inayotuwakilisha hapa Marekani. Nafikiri wengi kutamka tu vijana wenye nguvu, watu wengi watakuwa wameshaipata hiyo kundi. Na kaka huyu ni mmoja kati ya vijana watatu ambao wanajumuisha kuwa kundi ya vijana wenye nguvu. Leo tumekuja kumfata kidogo, ni tofauti na masuala ya gospel kwa sababu ana vitu vingi ambavyo anavyovifanya na tukaona sio vibaya tuje tuvisikie na tuvione, tujue kama ni vitu gani ambavyo anavifanya. Cha una rekodi vitu kama hivyo. Kwanza tuanze kupenda kujua kwamba ulifikiria kitu gani au kipi kilikushawishi mpaka ukaamua uanzane na kazi hii.
Ah, niseme tu ni namna kutafuta vitu vya kufanya. Yeah. Most of the time ni pale uko unakomaa, unakuwa unaangalia kitu gani unapenda zaidi. Unakuwa unajikuta napendaga kitu fulani, napenda kitu fulani, na watu pia tena wanakuinspire, ndo mtu unakuwa unajikuta unafungua hii business, unafungua hii business. Yeah. Mwisho wa siku unakuwa mtu wa business. Yeah.
Bana, ni vizuri sana. Mimi nafurahi sana nikiona vijana anapambana, kijana anafanya kazi yake ya kujitafutia chochote atakachokipata, ni vizuri sana. Lakini wewe ni videographer, wewe ni photographer. Kwanza hiyo kazi unachokilenga zaidi ni kitu gani kwenye hiyo kazi?
Ah, I'll be honest, nitakuwa honest kabisa. Yaani malengo yote kabisa ni pesa tu. Tuseme kweli, ni pesa. Ah, siwezi nikasema uongo eti oh, kujenga sijui brand nini. No, hiyo vyote vitafuatia, but kitu kilisukuma sana nianze hii kazi ya photograph au ya video ni pesa, ni namna ya kutafuta ku make income mahali tofauti tofauti, sio tunategemea kazi tu. Kazi za huko Marekani, mara huko mkazi, unakia pigwa eti oh, unafukuziwa mkazi au kazi inaisha, mara unaona choka nayo kazi, unakuwa uko home unakosa income itaingia tena wapi? Lakini ukiwa na mabusiness tofauti tofauti, mteja anakuja huko, anakuja huko, anakuja huko, hata kazi kule zile zingine za 9 to 5 zikatae, huku kingakia naingiza income kidogo kidogo. So yani kilichonileta zaidi sana kwenye hii business ya mafoto sijui mavideo ni pesa, tuseme kweli ni pesa. Plus tena sana zaidi kilichochangia sana zaidi ni kukuwa inspired na watu ambao walikutaniwa kwenye hii kazi. Yeah, kukuwa inspired sana.
Okay, poa sana. Sisi tunashukuru sana kufahamu hilo, lakini watu labda wangejiuliza, wewe ni mtu ambaye umeshakuwa na muda mrefu sana huku Marekani, lakini uvideographer na photographer umeuanza tu hapa karibuni. Muda wote huo labda ulikuwa unafikiria kitu gani? Ulikuwa hujawa na wazo la kuanzisha hii kazi yako au kuna nini ambacho kilikuwa kinajificha hapo nyuma?
Ah, naweza nikasema ni kuanzisha business tena unahitaji pesa. Yeah, pesa kwanza inachangia, sababu ukisema ufikie eti ku level kusema ununue kamera, ununue tu vifaa vyovyote vile ya kusema eti uanze kazi, unahitaji kwanza pesa. Pesa kwanza zitoke ziende. Sasa ukijikuta kwanza wewe unasoma, hujakuwa na kazi, unakuwa unaishia hapo hivyo, inakuwa ni kusema ya acha tu ni wait. So nilivyo wait Mungu akanisaidia, nikakuwa mkazi, nikaingia mkazi. Ndio nikakuwa naona nianze pole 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 pole, lakini like hii kazi ya uproducer Ni kazi nilianza 2019 wakati nakaribia kugraduate high school. Ndio nikaanza na hii kazi ya uproducer. Nikakuwa najifunza mwenyewe, mimi na YouTube tunapambana. Na ndio kisi nilitokea kujua hata hivi ya mavideo na mafoto, nilikuwa ni kuangalia ma tutorial tu kwenye YouTube. Angalia wanashika hivi, wanashika hivi, settings ni hivi. Na mimi one day tu nika jump in. Yeah.
Poa, safi sana. Tumeelewa kwa njia uliosema kwamba ulijifunza kupitia YouTube, lakini pia watu wangependa kujua, ulisema kwamba ukipenda kuanzisha kazi yako lazima ukuwe na pesa, uwe na pesa. Na ulikuwa umejizuia kutokana na ulikuwa bado mwanafunzi unasoma, ulikuwa hujaanza kufanya kazi. Ulivyoanza kufanya kazi ukafanikiwa kuanza kununua vyombo vyako, mpaka sasa hivi tunaona studio ni nzuri tu, imeeneza, ni full package. Lakini labda tungependa kujua kidogo kwa haraka haraka tu gharama labda ya vitu ambavyo tunavyoviona hapa mbele ya macho yetu vinaweza vikafikia kama vile dola ngapi?
Hapa kwa vile ambavyo viko hapa ni tuseme hapa tulispend almost 5K, 5 au close to 7K niseme, yeah. Kwa sababu bora iko bei hii nazo ziko bei, tuko na mbili za hivi. Isitoshe sio tu hapa, tuko na studio mbili, yani ni hapa na nyumbani kwetu kule NKN. So vitu ni tuseme ni tulipiga double, tulipiga double. Hivyo computer ilinunua kama 1600. So ukiwa changa hivyo unakuwa ni bei tu, vitu biko expensive.
Ya, ni pesa kubwa sana. Lakini sasa kutokana labda na utaratibu wa kazi yako kwanza, tukiachana kwanza na mambo ya muziki, kazi yako ya videographer na photographer, kuna utaratibu gani ambao umeupanga kwa mtu labda akihitaji videos, akihitaji pictures, kuna utaratibu gani ili akupate? Lakini pia kuhusiana na bei, kuna nini ambacho kinatakiwa kufuatwa kama mtu anahitaji hivyo vitu?
Nasema utaratibu kama vile kunipata ni mimi nakuwa kwenye nani social media, napatikana kule, ukisearch Pasa Shots utaniona pale. Profile yangu for right now iko ni moja hivi ya rouge hivi inasema Pasa kule kwenye nani, kwenye profile. Unaweza ukanipata huko, unaweza ukanipata kwenye Facebook. Facebook naitwa Fidel, ya Fidel Ishibwami. Hizo ndo majina ambayo ninaweka naenda nazo huko Facebook. Na kwa njia ya kusema bei eti kunani kulingana na bei nini, hiyo sasa inakuwa like kitu private kivile sana sana kidogo private, because most of the time tuseme video kama mtu sio wa hapa, hata photos kama mtu sio wa hapa itabidi a book nani, kama ni mafoto itabidi ubook double ya gisi mtu hapa angefanya. Yaani kama vile tuseme kwa mfano na charge 100, yani wewe utani book for 200, kisha hapo hivyo kutakuwa gharama ya wewe tena gharamia gas. Unaona? Kuna kwa gas ya kwenda na kurudia. Sometimes kuna kwa kale ka favor naweza nafanya ulipie tu gas ya kwenda, mimi najilipia kurudia, yes. But video nayo inakuwa ni hivyo hivyo, kuko bei ni tofauti, bei ya hapa nyumbani na bei ya nje iko tofauti. Sababu kama nasafiri na yangu vitu itabidi nikuongezee kidogo, nikuchaji kidogo sana. Yeah.
Okay, poa. Labda watu wanaweza kauliza kwamba kwa nini bei iwe tofauti ya mtu wa hapa na mtu wa nje? Labda mtu akikuhitaji hapa bei inakuwa iko tofauti na mtu wa nje. Kwa nini wa nje awekewe double?
Yeah, nakuwa na charge hivyo kulingana tu na usafiri, tuseme usafiri wa gas na kidogo ya kusema license. Unajua mtu kama yuko serious, hata kama akwe eti mtu iko hivi, itabidi tu ulipe kama uko serious na huyo mtu, kama unapenda yake service na kama una respect yake service utalipa tu. Yeah, but the big point inakuwa pale yani unagharamia tu mafuta. Unagharamia mafuta. Kama haupendi kugharamia mafuta, then utakuya huku na kupatia bei ya hapa. Ukitoka tuseme kwa mfano mtu yuko Washington DC ananibook eti niende shoot yake wedding kwa mfano au music video, atanilipia ticket kama itakuwa ya ndege, kama itakuwa ni gari, mafuta atanilipia. Lakini kama anapenda kuja huku, I mean wedding yaweza kuja huku, but music video anaweza katafuta namna ya kuja fanyia hapa. Kama anakuja hapa then bei inakuwa ni ile ya hapa nyumbani.
Yeah.
Okay, poa sana. Lakini tukiachana na hayo turudi kwanza nyuma kidogo. Najua kwenye kazi lazima kuna ugumu wake na kuna raha yake niseme. Ugumu labda wa kazi yako unauona wapi?
Ugumu ni pale kukubaliwa niseme, ndio nakuwa ugumu wa kazi. Ya siku zote unajua mtu ukianza kitu ni pale watu na wewe unaanza hivi na unakuwa hivi, yeah.
Ya kejeli sana.
Inakuwa ni ile kukubaliwa, inakuwa kidogo, inakuwa nguvu kidogo. So unapaswa like ufight through that. Unapambana kabisa kufanya kutafuta na wewe utoke, tuseme jina lako itoke. Yeah, ukiangalia hapa tuko na watu wengi ambao wanafanya video, wanafanya mapicture. So kwa kusema eti na wewe uonekane mwale watu, itabidi work even harder, ya upambane sana kuonekana eti fulani ajitahidi, fulani ajitahidi, so unaweza nakambuki vitu kama hivyo. So challenge ni hiyo, kudeal na wa client, kukubaliwa na wa client tuseme. Yeah.
Okay, kutokana labda na kurekodi ma videos za ma event, una utaratibu gani wa kuziposti? Unaendaga kurekodi afu unawapatia video zao, au kuna account ya YouTube labda unatumiaga kwa ajili ya kuposti hizo event?
Yes, niko na YouTube channel. Niko na yangu YouTube channel. Mostly na prefer yani nikirekodi na post kwenye yangu YouTube channel. Kama vile cause hiyo yani wewe unanunua yangu una ni service, but license yote iko kwangu. Yani right ya video iko kwangu. So naweza nikapost, but kama unapenda wewe post yako nani? Yeah, tunaweza tukaongea tu, tunaongea tu mule tunakubaliana, okay, sisi tunapenda hivi, tunapenda twende hivi, twende hivi, twende hivi. Then ukikubaliana na hizo terms, then video ni yako. Ukinunua license ifo unanunua kila kitu. Yeah.
Okay, poa sana. Lakini tukiachana na hayo, wewe ni kijana ambaye unaimbaga gospel na huenda labda tu unakaa kujiuliza mambo ya kushuti na kurekodi vitu ni vingi. Una mipaka labda ya vitu vya kurekodi, kwa sababu unajua kwenye ma event kuna vitu vya ambavyo labda huwezi ukapenda we kama mwana gospel, we Mkristo, lakini pia kwenye photoshoot kuna mambo mengi yanayopitikanaga kule, japo hatuwezi tukayaongea hapa, lakini najua we ni photographer, unajua hivyo. Haikupatia labda ugumu au tupio maneno kusema ule ni mtu wa gospel, kwa nini ameingia kwenye kazi kama hii?
I mean, yeah, sijawahi sikia mtu anasema hivyo eti oh, mbona unaingia mwi kazi nini, but niseme maybe kuko watu wanasema hivyo, and yes, of course, kama vile Mkristo au mwimbaji wa gospel, mtu ambaye anatangaza injili, mimi ni kama vile kwa watu, mimi ni kama Biblia, yani watu wananisoma mimi, wananiangalia mie, eti oh, fulani anafanya hivi, si Mkristo yule, angalia kisi kwa afanya. So watu mie wananisoma, tuseme kama vile tuseme wapagani wale ambao hawajamkubali Mungu wanasoma Mkristo. Yani si Wakristo, ni kama vile Biblia ya wapagani. So mtu anakusoma, unakuta mtu akitaka fanya kitu, mbona fulani anafanya hivi na yeye ni Mkristo? So kuna kuwa yes boundaries ya vitu ambavyo naweza nikafanya na vitu ambavyo siwezi nikafanya. Tuseme kwa mfano wananibuga eti niende kwenye club, watu wako mule wana dance uchi sijui nini, hayo mumo siwezi enda.
Au analewa sana.
Siwezi, yeah, siwezi. Even though ni kazi, but kuko kazi nazo zinakuwa na limit. Kuko fasi unapasha ufike na fasi yenyewe upashe. Ya kuko watu ambao wanaweza wakaenda anyway, hawajali, but kwangu mimi siwezi nikaenda huko sana. Like kwa mfano mtu ananibook eti oh, napenda unishike ma picture niwe niko hivi chupi tu au suti sijui vya hivyo hivyo, hapo kutakuwa kidogo takuwa like yeah, naweza nika kurecommend kwa wengine wa photographer, tukua wengine wa photographer hapa, but I prefer kushoot mtu ambaye anavaa nguo za mzuri tu, ajalishi ya nini, but ukiwa unaonyesha vitu ya ndani, tuseme nguo za mbaya tu yeah, hapo nah, I can't. Yani kuna kuwa kwa boundaries kidogo, so I have to save myself too. Yeah.
Poa sana, sisi tunashukuru sana kusikia hivyo, lakini kuna kitu kingine ambacho tungependa kujua kutoka kwako. Wewe una balance vipi wa muda wako, labda mkiwa labda mna ratiba ya kushuti kama hivyo vijana wenye nguvu, na huku unabukiwa labda ufanye video shoot, photo shoot, unaweza ukafanyaje na wagu una balance vipi muda wako?
Yeah, most of the time kama vile mtu ananibook ahead of time, yani mapema kidogo, tuseme kwa Huko event itakuwa mwezi wa 6 tuseme, labda wananiambia tarehe, tunakubaliana hiyo tarehe. Vijana wenye nguvu wakija eti oh, inafikia saa muda na sisi tushoot video, so tutatafuta date ambayo iko tofauti ambayo itaniruhusu mimi nifanye kazi yangu. Kila mtu yuko na kazi, besides hiyo ma business tuko na kazi za kawaida. Itabidi watu na balance kwanza hizo kazi, tunakuja business tuna balance na huko kuna nini na madirector pia tunafuatana na maschedule zao pia. So yeah, haikuwa sana inasumbua sababu most of the time tunakuwa na zile schedule za mtu ana book like mwezi moja mbele au one week before, inakuwa ni hivyo ya. But kama ni zile za TikTok hivi, hata sisi nani mambo ya kushoot video tuna plan yani ahead of time, yani kama vile 2 months ahead tuna plan eti siku fulani tutashoot video fulani, yani hiyo tarehe hiyo tunatia kwenye calendar, sio wote tunasema hii siku, yani hii siku ni siku yetu ya video only. Kukija kitu fulani no, unless ikuwe emergency ndo tunaweza tuka cancel hiyo na ni shoot, but kama ni kitu tu kawaida no, yani hiyo siku ni siku yetu tu ya kurekodi. So ndio sisi tuna balance hiyo.
Okay, poa. Kwa nini mitandao yako ya kijamii ina majina mawili tofauti, Facebook na Instagram?
Yeah, Facebook niko na page ambayo inaitwa Pasa Shots, but yangu ni account ya kawaida, ndiko na jina yangu ya kweli. So kuko page yangu under ile yangu account, kuko page ambayo inaitwa Pasa Shots. Yeah, kuko hiyo. So yani ukienda Facebook ukitype tu Pasa Shots utaniona kule. Ukienda Instagram ukitype hivyo utaniona, ukienda YouTube ukitype utaniona, ukienda TikTok utaniona. Yani niko kote.
Yeah. Poa sana. Na kama sikosei nikikumbuka, kuna interview tuliwahi kufanya na vijana wenye nguvu, mlikuwa nyinyi wote watatu, mkawa mnaniambia kwamba hamwezi mkafanya kazi na watu wanaoimba mziki wa kidunia. Alafu sasa ningependa kuuliza kuhusiana na studio yenu hii. Vipi mtu akija labda kurekodi mwimbo wake wa kidunia, ana ruksa ya kuja kurekodi hapa au kuna limit pia kama mlivyoongeaga mwezi mkafanya kazi ya kuimba na msanii wa mziki wa kidunia?
Yeah, unajua hii ni kazi, hii ni kazi. Niseme sio lebo. Ingekuwa ni lebo ndo kunakuwa kidogo sheria. Yeah, ingekuwa eti ni lebo ndo inakuwa eti lebo ni lebo tu ya gospel artist only. But hii ni kazi, yani ni kitu inatusaidia sisi vijana wenye nguvu. Yes, inatupunguzia gharama ila kusema tuende kwa producer fulani atu rekodi au atu mix. Lakini kwa njia ya kusema kurekodi, mimi kama producer nakamata mtu wote ule. Uko unaimba secular music, uko unaimba gospel, yani mic ni yako. Yeah, karibu ni pesa zako tu. Lakini kusema eti yeah, ni pale ndo nisema ingekuwa ni lebo ndo ingekuwa utofauti. Yes.
Okay, poa. Una kitu gani ambacho umeshajifunza katika kazi yako ambacho ulikuwa labda ukijui, ulikuwa hujafahamu kama hicho kitu kipo ndani ya kazi unayoifanya?
Niseme trust, ile kuaminiana kama nisema mbele. Kama hujaanza kitu au sijua nani mwana iko na trust na wewe. Na Swahili wapo potea kidogo mkichwa.
Yeah, tunakuelewa vizuri.
Yeah, ile kwa yeah, mtu ambaye anakuamini.
Anayekuamini.
Yani unakuta ukiangalia artist wengi hapa kwetu Des Moines au Iowa, tuseme tu Marekani tu, Marekani yote utakuta wanafanya kazi sana zinaenda nje pale ya kubakia hapa. Yeah. Unajikuta yani uko producer yes, but unafanya kazi kidogo sana kisi unapaswa ufanye kufuatana na wasanii gisi wako wengi hapa. Yes, wasanii ni wengi yes, but unakuta kazi producer anapata kazi kidogo sana, mara 2 clients kwa mwezi, mara umoja. Inakuwa ni ndio changamoto tunapitia pitia, and na ndio kitu nimejifunza ni ile hawana trust sana na producer wa huku kwetu Marekani. Yeah, yani wanaangalia sana eti oh, Africa ndio kwa producer. Hawajui kama ule jamaa naye yuko kule kwa pambaniana kama gizi na sisi tunapambana huku tu. Yeah, utakuta yuko beginner like but juu yuko Tanzania anakuwa na ile cheo kidogo kuzidi mtu wa huku. Yeah. So hiyo ndio kitu kidogo I mean nimejifunza mimi mwi kazi niko hembo. Yeah.
Okay, poa. Mimi nafikiri tumekupata vizuri bana, tunapiga mastori na producer Pasa.
Na ni mwimbaji pia wa gospel kwenye kundi la vijana wenye nguvu. Lakini kutokana na kazi yako unayoifanya, ushawahi kufikiria labda kujiunga na mtu mwingine fulani? Kwa sababu najua hii kazi inaomba watu wawe wawili au watatu, kama vile kwenye kushuti ma videos. Unafanyaje kushuti video peke yako?
Ya kushoot video niko na kijana wangu, ni rafiki yangu. Most of the time anakuwa anasaidia kama kuko like nahitaji msaada hata kwenye photos, nikiwa kwenye shoot, kama nahitaji like mtu akunishikia taa, sijui nisaidia tu kunyongwa vitu, ya anakuwa anajitokeza kwenda. Niko na sijakuwa na team kusema eti niwe na team. Najua maybe in the future hiyo kitu kitakuja, but right now ni mimi na rafiki yangu, so ananisaidia saidia even though mimi ndo nafanya kazi, but naye ananisaidia hiyo kunisaidia kama kutakuwa vya kazi ya kunisaidia kunyangua taa, tuseme like kukamata kamera, kunisaidia, yeah, iko pale, but team no, sijakuwa na team.
Okay, poa. Lakini kwenye hii kazi kuna wanaosema kwamba watu vijana mnaharibu pesa sana. Vijana mnajisumbua na kazi isiyowalipa. Maneno kama hayo, au ukisikia mtu anakuambia kitu kama hicho, unaweza ukamwambia kitu gani?
Yeah, kila kitu kiko na mwanzo na kila mwanzo unakuwa ni mgumu, na hii business tuseme especially hii business inahusu sana na makamera, ni business na inabidi sana utoe sana pesa, na at first unakuwa inaonekana kama unatoa sana pesa than gisi unaingiza pesa, but the more you do it, wa client wanakuwa wengi, zile pesa zako tena zote zinakuwa zinarudia. So yeah, kwa watu kwa wamoja wanaona like it's a waste of money. Yeah, like eti mtu anapoteza, yeah, anaharibu pesa, but sio kuharibu, ni more of investing. Una invest in yourself. Unanunua kamera tuseme 1000, unanunua kamera 1000, kuna kuja mtu unaenda unamshoot 1000, zile pesa zisharudia. So vingine vyote itakuwa sasa ushaanza faidika tu kwa zile pesa zenye ulinunua nazo kamera, ushazirudisha zamani, so zishaisha, kuna tena eti ulipoteza pesa. Vingine vyote ishakuwa kama ni kuongeza sasa, like tuongeze tu, unaongeza ma lens, sijui light, manini, inakuwa unaanza jiongeza wewe, but kwanza usharudisha zile pesa zako zenye ulispend kwa zile product, yeah. So sio kupoteza pesa sana kivile, sio kupoteza pesa. Yaani tuseme tu sio kupoteza pesa, ni kuinvest, una invest sababu uko na, unless unaanza business afu una quit, hapo ndio unakuwa umepoteza. But kama umeanza na unashikilia, tunasema mimi hata kama wa client hawajakuja nitaenda tu. Yes.
Okay, poa. Kwenye ufanyaji wako kazi, labda ushagawahi kwenda kushuti video ya mtu ukaja kufika nyumbani ikawa labda haiko vizuri, hakuna sauti au tatizo lolote lile?
Yeah, nakumbuka video yangu ya kwanza nifanya kijana mwana anaitwa Lil Lu, ana rap, anakuwa rapper hapa Des Moines. Yeah, ana rap sana hizi nyimbo za Kiingereza. Ilikuwa ni shoot ya usiku. Ilikuwa yani mara kwanza kabisa mimi kukamata kuikaa outside on location kabisa na mtu eti nimshoot video. Nilirekodi vizuri vizuri vizuri, nilipofika nyumbani naanza edit, nikawa naona settings ni kama zina video iko na machenga vile, ya, inakuwa ni nilipeleka sana ile nani ISO sana nilipeleka juu, unakuta machenga inakuwa mule, so ku break ile machenga sana inakuwa unajikuta unakuja haribu zimwa clip, zingine clip ziko fresh, zingine clip ziko vibaya, and na hiyo sio reputation ya mzuri na au niseme portfolio ya mzuri, sababu mtu akisema angalia hiyo kazi anasema mbona hapa ni kama video hazifanani, afu hizi clip ziko moja zinafifia, zingine ziko hivi. Ya inatokana vile mtu kama mara kwanza yako, afu tuseme kama uko nervous, ya inakuwa ni hivyo, yani vitu vinakupita tu, unajikuta unafanya zima settings vibaya, vitu kama hivyo. Ya vishawahi tokea, ni kazi na kila kitu kiko na mwanzo, kila mwanzo mtu anakuwa na kwa mama mistake utafanya tu. Yeah, kwa mama mistake utafanya, na ndio kisi mtu anakuwa oh, last time nilifanya hivi, this time nitafanya hivi, lakini time inaenda na ndio kisi unajikuta Na unakuwa mba professional na kuna itwa professional.
Okay, poa. Kwa hayo majanga yaliyojitokeza, ulichukua maamuzi gani au ulifanya kitu gani ili kuboresha hiyo kazi?
Nijitahidi kuedit video hadi hivi kwa YouTube. Niliita Aris nikamwambia, yo, video ndio iko hivi, so you check kama unaona tu proceed, tunaweza tuka proceed tuka nani, yeah, kama kutakuwa kurudilia then itabidi turudilie, but it's up to you. Aliangalia video akasema, yeah, haina sio haina vibaya sana kivile, unaweza ukapost tu hivyo, kazi iko fresh, kapost na ndo.
Okay, poa bana, tumepiga story kibao na kijana Pasa. Ni producer lakini pia ni videographer, ni photographer. Ukihitaji chochote tu mcheki hapo kwa kati ya vitu ambavyo nimekutajia. Lakini pia kabla hatujamaliza, hatujafunga kipindi kabisa, labda kuna chochote kitu cha kuongea na mashabiki zako au na wateja wako niseme, unakaribishwa, unaweza kaongea nao, lakini pia na kuwaelekeza vipi wakupate kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa uliisema, lakini ingekuwa vizuri tena umalizie kuisema pia.
Yeah, asante sana kwa kuangalia Moz TV kwanza. Tangulize hiyo. Yeah, mimi sana sana naweza nikasema kwa ngambo kwanza production, hii music production hii inalenga sana wasanii wetu hapa USA. Hapa USA tuko na ma producer wengi. Hii sisemei tu mie, nasemea watu wa mingi, wa producer wengi tu hapa. Yes, kuko wale ambao wanapata angalau kidogo ya wateja. I mean wateja wako wanapatikana, yes, but ni pale unakuja record studio alafu unapenda tu tuma kwa producer fulani, na kwa kidogo na inaonyesha like ya au trust mtu. Yeah, ningesema sana mjaribu kuwa na ule moyo wa kusema tusapotiane. Na kusapotiana sio tu unakuja studio unalipa tu pesa kidogo unatuma Afrika. No, kusupport mtu ni ile una record studio, huyo jamaa ana edit hiyo na ni sauti, ana mix, kufanya mastering, kila kitu, anatuma YouTube muko yake tag. Na ndio kisi hawa jamaa ukiangalia wa Tanzania hawa wa Lesna kama ndo nisema Lesna Liza, yeah. Na ndio kisi walijulikana. Wa jamaa wanaenda kule na record, jamaa ana mix, ana mix, anatuma. Mwisho wa siku sasa hivi ashakuwa among the best. Ni sababu nini? Wale artists walimtrust, walitia trust kwake, na kulikuwa hakuna way ingine ya kusema eti waende kwa mtu fulani. Ni ile na nyinyi mnaposha mjitume tu kusupport wa producer wa hapa Marekani, mwasupport, muoneshe support yenu. Unaenda kwa producer fulani, this time napenda hii wimbo imixiwe na mtu fulani wa hapa Marekani, na rekodi kwake na mix kwake, kila kitu tunafanya kwake. Yeah, producer akimix haujapenda kisa na mix, unaenda unamwambia no, hii sauti sijapenda hapa. Haina nguvu kusema hivyo, but inakuwa ni pale watu wetu mnaweka sana trust kwa producer wa nje sana. Hatujakataa kufanya nao kazi, but yani niseme 100%, I mean 99% zinaenda sana nje nyimbo zenu. But ningeomba sana mkwe mnaweka trust kidogo ya kwa producer hapa Marekani. And kwa ngambo ya video and photos sina mengi ya kusema, niseme tu asante sana kwa wale ambao wameshawahi kunibook and na kwa wale ambao wakingakiwa wanafikiria kunibook. Niko hapa, hizi siku zinaenda na ndio bei inapanda, hiyo ndio naweza nikasema tu, cause quality iko napanda every day. And yeah, mimi naweza nikapatikana, unaweza ukanipata kwenye website yangu, ukitype pasa.photograph, ukitype tu hivyo kwenye Google, ukipiga tu nani enter, utanipata kule. Unaweza ukaona zangu kazi na uka request any service au ukauliza swali yoyote, au kwa kunipata rahisi sana ni through nani Instagram. Yeah, natumia sana Instagram. Huko huko Instagram unaweza ukabahatika ukapata namba zangu za WhatsApp, but mostly Instagram ndio inakuwa ni nafasi nzuri sana kunipata. Pasa Shots, ukitype tu hiyo Pasa Shots au Pasa, hizo ndio njia za kunipata. Yeah.
Okay, poa, sisi tunashukuru sana na asante sana kwa muda wako ndugu mtazamaji, and see you next time.